Stori ya kushangaza ya mshauri wa ndoa ambaye alikuwa anashauri sana wanandoa juu ya mahusiano yao, lakini yeye nyumbani kwake moto ulikuwa unawaka kati yake na mke wake, na mwishoni kabisa hiki ndo kinatokea. Sasa najua utakuwa unajiuliza mbona unasikia sauti ya Dullekid kwenye hii channel mpya. Kwanza nitoe pole kwa ndugu zetu wa Kariakoo kwa janga ambalo limetokea jana, lakini pia jana imekuwa ni siku yangu mbaya sana baada ya kutumia ujumbe na YouTube kwa chaneli yangu ya Movie kwa Kiswahili imeshushwa kutokana na sababu ambazo hazieleweki. Sasa nimejaribu ku appeal, wamesema wata review ndani ya siku mbili. Sasa nimefungua hii channel yangu mpya, hivyo nikuombe sana wewe mtu wangu wa nguvu, kama umeiona hii channel basi nikukumbusha kusubscribe na malengo tufikishe subscribers 1000 ndani ya masaa 24. Najua hili linawezekana. Pia nikuombe unisaidie kushare channel kwa watu wengine ili tuweze kufikisha malengo yetu. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaweza kumuonyesha bidada ambaye anaitwa Stacy na Alam ndiye anamwamsha. Upande mwingine huku tunamwona mjomba ambaye anaitwa Austin na yeye ndiye anajiandaa ili aende kazini. Na baada ya muda Stacy yeye tayari ameshamaliza kujiandaa. Mjomba Austin na yeye ameshamaliza kujiandaa na anamuuliza mke wake anaonekanaje. Mke wa Austin anaitwa Irene. Bidada anamwambia Austin kwa jinsi alivyovaa utadhania anafanya kazi ya maana, kumbe mwamba hakuna kitu chochote ambacho anakifanya. Austin anamwambia Irene kazi yake ambayo anaifanya ni nzuri sana na inasaidia wateja wake. Pia mwamba anamwambia mke wake hataki kabisa kuiharibu siku yake asubuhi hii na mapema, hivyo mjomba anamwaga mke wake kisha yeye anaondoka zake. Stacy na yeye anaonekana anasalimiana na mama yake. Hapa mama huyu anamuuliza mwanae usiku wake umeendaje? Stacy anasema usiku wake ulikuwa ni mfupi sana, kwani alikuwa na kazi ambayo alikuwa anaifanya usiku. Mama huyu anamwambia mwanae awe anapumzika, kwani tangia baba yake afariki na mwachie hii kampuni, bidada amekuwa bize sana na hata muda wa kupumzika hapati kabisa. Pia hapa mama huyu anamwambia Stacy inambidi apate mwanaume ili awe anamwangalia. Stacy anasema yeye ni mkubwa na anaweza kujiangalia yeye mwenyewe, na hata anasema mama yake na yeye yupo, hivyo anamwangalia. Mama huyu anamsisitiza mwanae anahitaji kuwa na mwanaume. Stacy hakumuelewa mama yake, yeye akaondoka zake. Na baada ya muda Stacy anaonekana ameshafika ofisini kwake. Bidada ni CEO. Pia Austin na yeye yupo ofisini kwake na anazungumza na mteja wake. Mteja huyu anamwambia Austin yeye ana shida na mpenzi wake. Mwanamke huyu anasema kabla hajaolewa alimwambia kabisa mume wake kuwa hata akimuoa hawezi kuacha kazi yake, na mwamba akamwelewa vizuri kabisa. Bidada anasema sasa hivi hamuelewi mwamba, kwani anamtaka aache kazi na awe mama wa nyumbani, wakati hapo zamani alikubali kabisa bidada afanye kazi. Austin anamuuliza bidada mjomba ni kwa nini anamwambia aache kazi. Bidada anasema mume wake anasema ana hela nyingi sana, hivyo haoni lazima wowote wa huyu bidada kwenda kazini, na bidada huyu anasema yeye anataka kwenda kazini. Austin anamuuliza bidada kama mumewe anaweza kukubali kuja hapa ili azungumze naye. Bidada huyu anasema hadhani kama mjomba anaweza kukubali. Austin akamwambia atampatia namba yake alafu yeye atajaribu kuwasiliana naye. Bidada huyu akakubali. Huku upande mwingine rafiki yake na Stacy amekuja kumuona. Bidada huyu anaitwa Trinity na hapa anamwambia Stacy weekend hii inabidi watoke out. Stacy anakataa, anasema yeye ana kazi nyingi za kufanya. Trinity ana mind kisha anaondoka. Stacy anacheka na anamwambia baadaye wataonana. Okay, sawa. Baadaye jioni Austin anaonekana ndio anarudi nyumbani kwake, huku anamkuta Irene kama kawaida yake anagubu. Mwamba anamtazama tu kisha hakuongea chochote, yeye akapandisha chumbani. Stacy yeye anaonekana yupo busy kama kawaida yake. Mama yake anamfuata na anamwambia anataka waongee. Stacy anakubali. Mama huyu anamwambia mwanae kila mwanamke wa Kiafrika inambidi awe na mume. Stacy anakataa kabisa hili swala. Mama huyu anamshawishi sana mwanae juu ya hili swala, ila Stacy anasema tayari ana watu wa muhimu ambao wanamwangalia na watu hao ni mama yake pamoja na Trinity ambaye ni rafiki yake. Hivyo hapa Stacy anasema hahitaji kuwa na mwanaume. Bidada anasema hata dada yake ambaye anaishi UK licha ya kumpenda sana mume wake ila bado waliachana. Dada yake na Stacy anaitwa Anita na huyu anakaa UK. Hivyo Stacy anachukulia kufeli kwa ndoa dada yake ni makosa ya mumewe, hivyo na yeye anasema hataki kabisa kuingia katika hili dimbwi la ndoa. Mama huyu anamtazama mwanawe kisha anamshawishi sana. Stacy anamsikiliza mama yake tu na baada hapa anamwahidi atafikiria juu ya hili jambo. Huku nyumbani kwa Austin ugomvi unaendelea kama kawaida, na Austin anamwambia Irene inawabidi wazungumze kuhusu maisha yao. Mwamba anamwambia Irene amebadilika sana siku hizi. Irene anamjibu Austin, anamwambia wao wamekuwa makapuku sasa hivi, kwani Austin hana kazi ya maana ambayo anaifanya. Pia hapa Irene anamwambia Austin kazi ya ushauri wa wanandoa haiweki ndani ya nchi ya Nigeria.
Kwani watu wengi ambao wanapitia hizo changamoto huwa wanaenda kuwaona wachungaji. Hivyo anamsihi mwamba abadilishe kazi au warudi UK wakaishi huko. Austin anasema dunia imebadilika na sasa hivi watu wameanza kuwaelewa, na hata Austin anasema kwa sasa mambo yake yanaenda vizuri zaidi kuliko hata alivyokuwa anaishi kule UK. Irene yeye anasema haoni mabadiliko yoyote, kwani mjomba hata kumpeleka holiday tu inamshinda. Austin anamwambia Irene yeye ashinde kumpeleka holiday, tatizo bidada anataka holiday zile expensive sana tena za nje ya nchi. Mjomba anajaribu kumshawishi mke wake kwa hata hapa Nigeria kuna sehemu nzuri sana ambazo wanaweza wakaenda na wakaenjoy. Irene anakataa kabisa ile swala, na hapa anamwambia Austin option ni mbili, either warudi UK wakaishi kule au ndoa ivunjike. Austin anashangaa sana na mjomba anazidi kudata juu ya hii tabia mke wake. Kesho yake tunamuona mama yake na Stacy anampiga simu Trinity. Mama huyu anasema hamuelewi Stacy, hivyo anamwomba Trinity waonane. Trinity anakubali na wanakubaliana kesho mchana wataonana. Upande mwingine huko Austin anaonekana yupo ofisini kwake na leo hii yupo na mteja mwingine, na huyu ni mwanamke kama kawaida, na mwanamke huyu anaitwa Vivian. Hapa Vivian anamwambia Austin kuna mtu ambaye anataka afunge ndoa, hivyo anashindwa kuelewa akubali au akatae. Austin anamuuliza Vivian ni kwa nini anaonekana hana furaha, kwani hili ni jambo jema. Vivian anasema jamaa huyu hana maokoto. Austin anamuuliza Vivian gharama za harusi huyo mjomba ataziwezaje endapo hana hizo fedha. Vivian anasema mwamba amemuomba amkopeshe hela wafunge ndoa, alafu hiyo hela atairudisha. Austin akamuuliza Vivian kama hiyo hela anayo. Vivian akasema hiyo hela anayo, kwani yeye ana kazi ya kufanya, lakini bidada anasema anaona hili halijakaa sawa kabisa. Austin akamuuliza tena Vivian, huyo mjomba na yeye wana mahusiano ya miaka mingapi? Bidada akasema mpaka sasa mapenzi yao yana miaka 4. Austin akamuuliza tena Vivian, kwa hiyo miaka 4 huyo mjomba anaishije? Vivian anasema yeye anafanya kazi na huwa anapata mabunda, hivyo anampatia kila kitu mjomba, hata kibunda kama anahitaji. Austin akacheka kisha akamuuliza huyo bidada ni kwa nini huyo mjomba hana kazi. Vivian akasema mjomba huwa ana apply kazi na huwa anapata, ila mjomba huwa anazikataa hizo kazi na anasema ujuzi wake una thamani sana kuliko huo mshahara ambao anapatiwa. Hapa Austin akamwambia Vivian yeye ndo anamdekeza huyo mwamba na huyo mjomba maisha yake yamenyooka kwa sasa, na ndio maana huwa anakataa mshahara. Hivyo anamwambia bidada afikirie juu ya hili. Vivian akamwelewa Austin. Baadaye Austin anarudi nyumbani kwake, Irene kama kawaida anamuuliza mwamba amefikiriaje juu ya lile swala ambalo wamejadiliana jana kuhusu kurudi UK. Austin anasema msimamo wake ni ule ule, watabakia hapa hapa Nigeria. Irene akamind kinyama. Okay sawa, huko nyumbani kwa kina Stacy, Trinity anaongea na mama yake na Stacy, na mama huyu anamwomba Trinity amshawishi Stacy aingie kwenye mahusiano. Trinity akasema atajaribu. Mama huyu akamshukuru sana Trinity. Kesho yake kazini, Trinity anamwambia Stacy weekend hii inawabidi waende out. Stacy anakataa. Trinity hapa anamlazimisha sana Stacy. Dada anamwambia Stacy inawabidi waende out wakaangalia movie. Stacy anasema hata nyumbani kwao wanaweza kuangalia movie kwenye Netflix na hata wakapata wine. Trinity anamwambia Stacy huwa hatoki na ndio maana hana mchumba. Hapa Stacy akagundua Trinity mama yake wamezungumza juu ya swala la yeye kuwa na mahusiano. Bidada akamuuliza Trinity kama ni kweli ameongea na mama yake. Trinity akasema ameongea naye na ni kweli kabisa. Kwa sasa Stacy anatakiwa awe na mpenzi. Stacy anasema yeye ana miaka 30 tu, umri bado na mruhusu, ataolewaga tu. Trinity anamshangaa rafiki yake na anamwambia asipoangalia vizuri atajikuta ana miaka 60 na hajaolewa. Hapa mabinti hawa wawili wanapiga story na Stacy anamwambia Trinity kwa miaka yake yote hajawahi kuwa na mahusiano. Yaani bidada tangia amezaliwa hajawahi kuingia kwenye mahusiano na mwanaume yeyote. Trinity anashangaa sana. Stacy anasema shule zote ambazo amesoma ni shule za girls na alikuwa na focus sana na masomo yake. Trinity akamuuliza Stacy kama huwa ana hisia za mahusiano. Bidada anasema huwa hana kabisa. Trinity akamwambia Stacy yeye atampeleka kwa mshauri wa masuala ya mahusiano. Stacy akakubali. Okay sawa, leo hii huko ofisini kwa Austin ameletwa makaratasi ya taraka. Mwamba anadata kinyama, kisha baadaye jioni anaenda kujadiliana na rafiki yake ambaye anaitwa Desmond. Austin anamweleza kila kitu mzee Desmond. Desmond anasema anaweza kuongea na Irene. Austin anamwambia Desmond Irene huwa hapendi haya mambo, hivyo yeye anachokitaka ni ushauri tu wa kisheria, kwani Desmond ni mwanasheria wa Austin. Mjomba anadata kinyama, na baadaye Austin anaporudi nyumbani kwake anakuta Irene ameshasepa na ameacha pete. Bidada ameondoka na kila kitu chake. Austin anadata kinyama, anampiga simu Desmond na kumwelezea juu hili swala. Na mwamba baada ya kumaliza kuongea na Desmond, Irene anampiga simu na anamwambia Desmond afanye asaini karatasi zake za taraka. Austin anamwomba Irene wafanye waonane ili wazungumze. Bidada anakataa kabisa.
Na msimamo wake ni ule ule, karatasi za taraka zisainiwe. Mjomba mke wake anamchanganya kinyama. Na kesho yake Trinity na Stacy wanaenda ofisini kwa Austin, huku Trinity anawacha wawili ili wazungumze. Na hapa Stacy akaanza kujielezea juu ya tatizo ambalo analo, kwamba hajisikii kabisa kuwa kwenye mahusiano na hata hawakubali wanaume. Bidada anasema hajawahi kuingia kabisa kwenye mahusiano na mtu yeyote. Na wajomba wakiwa bado wanazungumza, Stacy anapiga simu na anaita kwenye kikao cha muhimu sana, hivyo inambidi aondoke. Bidada anamwaga Austin kisha anaondoka zake. Baadaye Austin akiwa yupo nyumbani kwake anapiga kazi kama kawaida. Irene anampiga simu na bidada anamtaka mwamba ampatie taraka yake. Austin anazidi kuchanganyikiwa. Mjomba anatoka na kwenda kuongea na Desmond juu ya hili swala. Mzee baba Desmond akamwambia Austin kama Irene anazingua basi ampatie hiyo taraka kama anavyoitaka, kwani bidada anawasumbua sasa. Austin yeye anacheka tu. Kesho yake Austin anaonekana yupo ofisini kwake na Stacy yupo hapa. Austin anamuuliza Stacy kama hana marafiki wa kiume. Stacy anamwambia Austin hana rafiki yeyote wa kiume, seko yake ni ofisini kwa Trinity na nyumbani kwao. Hivyo bidada anasema hawa wanaume ambao huwa anakutana nao ni kwenye kazi tu. Austin anashangaa sana. Hapa Stacy anamwambia Austin anataka kumpatia kazi na hiyo kazi atamlipa. Austin anamuuliza Stacy ni kazi gani? Stacy anamwambia Austin anamtaka aigize kama mpenzi wake ili ajipime kama ana uwezo wa kufall in love au hana huo uwezo. Austin akashtuka na hapa mjomba akapata kigugumizi. Okay, sawa. Baadaye Austin anavyorudi nyumbani anamkuta Irene anamsubiria nje ya nyumba na bidada kama kawaida yake anataka taraka yake. Austin anasema hawezi kusaini hizo karatasi. Irene anamwambia Austin kama akishindwa kumpatia kwa amani basi watapelekana mahakamani. Kisha baada hapa Irene anampatia siku 3 Austin afanye au amesaini hizo karatasi, la sivyo watakutana mahakamani. Kisha yeye anasipa zake. Austin anadata kisha anaingia ndani ya nyumba yake na mjomba anatafakari juu ya zile good moment zote ambazo alizipitia na Irene. Mjomba anashindwa kuelewa ni kwa nini bidada amebadilika haraka hivi. Huko nyumbani kwa kina Stacy tunamwona Stacy na Trinity, na hapa Trinity anamuuliza Stacy juu ya maendeleo yake kule anapofanyiwa therapy na Austin. Stacy anamwambia Trinity amempa kazi Austin. Trinity anamuuliza Stacy ni kazi gani hiyo? Stacy anamwambia Trinity amemwambia Austin aigize kama mpenzi wake, yaani afanye kila kitu ambacho mpenzi anaweza kumfanyia mpenzi wake na baadaye atamlipa. Bidada anasema anafanya hivi ili kujipima kama ni kweli anaweza kufall in love au hawezi. Trinity akashangaa sana juu hichi kitu cha ajabu. Bidada akamuuliza rafiki yake, vipi kama kweli kweli Austin akafall in love na Stacy? Stacy akamwambia Trinity hii ni kazi ya Austin, hivyo hawezi kufeli. Trinity akamwelewa, akamuuliza tena Stacy, vipi kama yeye mwenyewe akafall in love na mjomba Austin? Stacy akasema hicho kitu hakiwezekani. Trinity akadata kinyama juu ya hii tabia ya rafiki yake. Bidada anashindwa kuelewa mwisho wake utakuwaje. Sasa hichi ni kipande cha kwanza tu cha hii filamu na ni bonge moja la filamu wanangu. Hivyo nikukumbushe tu kusubscribe kwenye hii channel yetu mpya ili tuweze kufikisha subscribers 1000 tu ndani ya masaa 24. Najua hili linawezekana. Pia nikukumbushe kushare hii channel kwa watu wengine ili waweze kutambua Dullekid yuko wapi kwa sasa. Najua hili linawezekana wanangu wa nguvu, tupush tu, na pia tuendelee kuwaombea ndugu zetu wa Kariakoo. Mimi sina la ziada wanangu. Jina langu naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time.